Stori ya Haji Manara kuachana na mke wake mdogo Rushaynah inazidi kutake over kwenye mitandao ya kijamii na kuchukua sura mpya, na hii ni baada ya ujumbe wa Haji Manara kwa mke wake mkubwa kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa. Of course Haji Manara ameandika ujumbe mrefu sana akimuomba radhi mke wake mkubwa, na hii ni mara tu baada ya Haji Manara kudaiwa kumpa talaka mke wake mdogo. So amechukua time na kuomba msamaha kwa mke wake mkubwa. Hii ni baada ya kumuongezea mke wa pili bi mdogo, yani Rushaynah, ambaye wameshindwana na hivi sasa inadaiwa kwamba amekwisha mpa talaka. So mimi nataka nikusomee ujumbe wote ambao umeandikwa na Haji Manara kwenda kwa mkewe mkubwa baada ya kuachana na huyu bi mdogo ambaye ameleta sekeseke nyumbani kwao. Lakini naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote burudani kila siku. Okay, so kupitia Instagram account ya Haji Manara official kabisa, ameanza kwa kuandika happy relationship anniversary to us. Oh yeah, so Haji Manara anasherehekea miaka kadhaa ya ndoa yao, au sio? So akaandika ujumbe huu special kwa mkewe mkubwa. Kaanza kwa kuandika mkeka kwa Mairubi, okay? Then akaandika 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai, siku ya tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka, ni muda sasa. Nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Pasipoti yako imenawiri mihuri. Huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu, una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sorry halina tabu. Sijui wapi nilitereza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. So Haji Manara anajiuliza mwenyewe, sijui wapi niliteleza buga mimi. Hapo pigia mstari kwenye sijui wapi niliteleza. Of course hapa anazungumzia sijui ni wapi aliteleza mpaka akaamua kumuongezea mke mwingine huyu Rush, ambaye hivi sasa inadaiwa kwamba bwana yuko na bwana mwingine wanakula maisha. So anyway, tuendelee na mkeka wa Haji Manara. Ameendelea kuandika mke mke, mashallah, then akaweka alama ya shukrani emoji hiyo. Kisha kaandika hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kililah. Hata Qatar kulipotokea changamoto kidogo ukanifuata kuniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? So bwana, kumbe Rushaynah na Haji Manara walishaanza kuzinguana tangu Qatar huko, yani huyu mke mdogo ambaye ameachana naye tangu ile safari ya Qatar kule kwenye kombe la dunia, sekeseke lilikwisha anzia huko. Okay, anyway, tuendelee na mkeka Haji Manara. Endelea kuandika, nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayotosha na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mtukufu wa madini pendwa ya gold wa kito cha Tanzanite. I mean maybe mkufu wa madini pendwa ya gold katika wa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa diamond. Keka na I mean icon diamond hapo, walau itakufariji sweetheart. Then akaendelea kuandika, wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno, mke wangu.
Hata mtu akikukwaza mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani, umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia, una nyota darling. Na kuomba nisamehe tena, binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, tutaenjoy na tutafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. My posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habibi. Sorry and I love you forever. So bana Haji Manara amemaliza kwa kuandika hivyo, then akamtagi mkewe huyo mkubwa, kisha kaandika wife material. So humu ndani bwana amezungumza mambo mengi kweli kweli, ama ameandika mambo mengi kweli kweli ambayo kama ukijiongeza basi unaweza ukapata kitu hapo. Okay. Anyway, nadhani wote tumeelewa bwana ambacho amekiandika, kwa sababu ametumia lugha nzuri tu ya Kiswahili ambayo inaeleweka na kila mmoja. Lakini kuna comment pia ya huyu mkewe mkubwa ambaye kaandikiwa mkeka huo, ameshuka hapa chini na kuja kumjibu Haji Manara. Then Haji Manara akaja kuipin comment hiyo, yani hiyo ni ya kwanza. Kila mtu atakayeingia katika post hiyo basi ataiona. Ameandika, hakika sitaacha kukuombea dua leo, kesho na siku zote mume wangu. Nakupenda sana na unajua kama nakupenda tena sana. Yote kwa yote tumshukuru Allah kwa kila jambo. Alhamdulillah, furaha idumu milele na milele. Tuje kuzikana habi inshallah. Uko Zanzibar, naomba uwe na amani na furaha zaidi na kuamini nipo kwa ajili yako baba watoto wangu Haji Sunday Manara, nyie Allah karim. So bwana, hivyo ndivyo ambavyo amemaliza kwa kuandika huyu mke mkubwa wa Haji Manara, Ruby tunamuita hivyo, au sio? Lakini pia kupitia Instagram account yake Ruby naye pia bwana amewaacha watu njia panda baada ya kupost picha Haji Manara, then akaandika gentleman, kisha chini akaandika he is, kamwekea makopa kibao, kisha akaandika Haji Manara hapo kamtagi kabisa. So raia bwana wameanza kuulizana, he jamani, vipi, mbona kama saizi bi mkubwa ameanza kuwa pambe kuliko mwanzo eh? Hii ni baada tu ya sekeseke la Haji Manara na bi mdogo. So bi mkubwa ameonekana design kama vile anaitumia vizuri sana hiyo chance ya bi mdogo kugombana na huyu mume wao. Okay? Anyway, ni kweli ni haki yake kumposti mumewe na kuandika chochote anachojisikia, lakini swali lipo kwenye why now, yani kwa nini afanye hivi saa hizi katika kipindi kama hiki? Anyway, bwana, mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujapitwa na anyway, mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku, lakini pia kwa updates zote kutoka katika hili sekeseke la Haji Manara zitakuwa zinakudondokea hapa hapa kila siku. So usiache kusubscribe right now ili uwe karibu na mastori yote burudani daily.